Haba, taifa linazungumza.
Kuipata elimu ni mchakato unaojengwa na uwepo wa miundombinu bora kama vile majengo, huduma za kijamii na hata vifaa vya kujifunza na kufundishia. Haba na Haba wiki hii inaangazia miundombinu katika shule za umma. Lakini kwa sasa tutupie jicho ndoto za mlemavu zinavyozimwa kutokana na miundombinu hafifu. Hapa ni katika shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko, ambapo shule hii inajumuisha wanafunzi walemavu na wasio walemavu. Karimu yuko hapa na kwa kiasi kikubwa ndoto zake zinajengwa katika shule hii.
Mimi natarajia kuwa mwanasheria.
Lakini ukosefu wa vifaa vya kujifunzia huenda ikawa ni kizingiti kuzidhoofisha ndoto zake.
Kama hivi tunaandikia frame, tungetakiwa kuandikia mashine sababu nox zinakuwa ndefu, natakiwa andikia mashine. Sio mashine chache.
Inakupa shida kiasi?
Inakuwa changamoto na katika kuelewa.
Inakuwa changamoto kivipi?
Hali hii haimuumi tu Karimu, lakini pia hata rafiki yake ambaye amekuwa msaada mkubwa kwa Karimu katika kukabiliana na changamoto za miundombinu.
Kama hivi kusoma inabidi sasa apitishe kwanza kidole, asome herufi, afu apumzike, atafute herufi nyingine. Kwa hiyo muda hapo unakuwa umeenda. Kwa tatizo la miundombinu, ya ni tatizo kwa sababu anaweza akapita akajikwaa akaanguka kwa sababu hawezi kuziona zile ngazi.
Sichilela Malechela ni mwalimu wa Karimu.
Kuna vifaa ambavyo wanatakiwa kutumia. Kwa mfano wasioona kuna mashine na vitabu vya kujifunza, yani vile vya kusoma. Kwa mfano kama English, wenye macho wana vitabu vile, lakini wasioona vile vitabu hawana.
Posi Abdalla Posi ni naibu waziri anayeshughulika na walemavu.
Huyu mtu akikaa bwenini hali inakuwa ina urahisi zaidi. Kwa hiyo ni moja ya task kubwa ya ofisi yetu ni kuhakikisha kwamba kuwe kuna coordinated approach katika masuala yote yanayohusu watu wenye ulemavu.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.